Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel Binatv. We know what you need.
Tunaripoti kutoka msibani hapa Leaders Club, viwanja vya Leaders Club, ambapo ndipo mwanamama marehemu Grace Mapunda atakapohagwa. Niko na dadake Dulla Makabila. Habari za sasa?
Salama.
Pole sana.
Asante.
Hongera kwa kuja kumsindikiza mama katika safari yake au mahali atakapolala milele.
Asante.
Tunapofika katika hatua kama hizi, yatupaswa binadamu tujifunze nini? Tunapofika katika nyakati kama hizi, kwetu kama binadamu inatufunza nini?
Yaani kufa ni wajibu, yani kila mtu atakufa. Lakini inapotokea mwenzako amefariki inakuwa ni funzo kwako. Unachopaswa kujifunza ni kwamba safari yako wewe umejiandaaje? Kwa sababu yeye ametangulia, mwenzetu amemaliza mwendo wake, lakini sisi bado hatujui tutaondokaje. Ndio maana tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema, yani mwisho uliokuwa mwema, kwa sababu mwisho mwema ndio utakusababisha wewe uwe sehemu njema. Lakini unaweza kufanya maovu sana, ila mwishoni ukajikuta unayafanya vizuri mambo mengi mazuri, kwa hiyo kaishia pazuri. Kwa hiyo tunaomba Allah atupe mwisho mwema, na inatufunza sisi pia kutafakari juu ya siku zetu za mwisho. Yani mimi huwaga yani natafakari vitu vingi, naumia na hata kuwaza kuhusu wanangu itakuwaje. Nawaza yani nakaa kwenye msiba, lakini nawaza da, kama ndo watu wamekuja kwa ajili yangu siku hiyo hapa jamani, wataniaga pia na mimi. Yani kwa kweli navuruga. Kifo kimeumbwa ila kinauma sana sana sana.
Ulimfahamu namna gani mama Grace Mapunda?
Grace Mapunda nilimfahamu kupitia sanaa zetu ambazo tunafanya. Tumekutana kwenye kazi, tulikuwa kwenye kundi moja linaitwa Timu Mafanikio. Ni kundi letu ambalo mwenyekiti wetu ni Dude na mweka hazina ni Davina. Hilo kundi tunafanya kazi za viongozi, yani kazi za chama za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kule tulikuwa tuko pamoja kwenye hilo kundi. Kwa hiyo tunasafiri pamoja, tunafanya kazi pamoja. Kwa ukaribu tunakuwa naye kwa kipindi kile. Mama mwema, yani sijawahi kuona baya lake. Ni mama mzuri, mama ambaye anaweza akakuta mmekaa mkoboadi akajamani, wanangu hebu kunyweni hapa vinywaji kidogo. Yani anakuwa anapenda dada, anapenda story na wadada, ana story na wadada, tuna mechi naye, anafurahi, anapenda kufurahi. Yani mama mzuri sana. Kwa kipindi ambacho mimi nimemfahamu, ni mama mzuri mno.
Kama mwanamama ambaye unaona situation ambayo inaendelea kipindi hichi ya huzuni, kuna baadhi ya wanawake wenzenu ambao wamekuwa na mikwaruzano au binadamu wengine wana mikwaruzano, wanafikia hatua hadi ya kuambiana kwamba kama nikifa usije kunizika. Tunapokuwa katika nyakati kama hizi, tuna lipi la kuambia watu ambao wamefikia kwenye ugomvi wa kauli hizi?
Kwanza hiyo ni hasira. Mtu anapokuwa na hasira anaongea chochote. Ndio maana ambao ukiwa na hasira usizungumze, ukiwa na hasira usiamue kitu, na ukiwa na furaha sana, kwa sababu ukiwa na furaha na hasira sana unaweza kuamua kitu ambacho hujategemea. Kwa hiyo hiyo ni hasira. Siwezi kuwalaumu kwa sababu wanakuwa kwenye hasira. Ila kiukweli ni kitu kibaya kuzungumza. Lakini ni vitu ambavyo hata sisi pia tukikasirika tunaongea, ila Mungu atupe mwisho ambao tusizungumze hivyo vitu. Na tusigombane, tusikwazane. Yaani hata kama imetokea tumegombana, tuwe watu wa kuitana na kuombana msamaha, kumaliza. Kwa sababu maisha ni mafupi mno, yanahitaji furaha na amani. Yaani mimi kuna muda nawazaga hela zangu hata benki natoaga ni ile nitumie zote. Kwa sababu nawaza kama nitakufa kesho najikuta hela nimemaliza benki na sijafa, ni mwisho wa siku yani tuko na hofu ya kifo, tuna hofu nacho, lakini ndio hivyo.
Asante
Mungu ndio hivyo. Mungu anajua lini siku zetu. Mungu anajua uhai wangu utaondoka lini.
ndugu zangu waombolezaji wote ambao tunaendelea kuwasili, na ratiba sasa ambayo ninayo, tunaendelea kuwakaribisha waombolezaji wote, ndugu jamaa na marafiki na wageni wote ambao wanaendelea kuwasili katika hivi viwanja vya Leaders Club.
Moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikipigiwa kelele kwenye misiba ya baadhi ya wasanii wa Bongo Movie ni kwamba wasanii wa muziki wengi hawajitokezi. Yaani akifa msanii wa muziki, wasanii wa Bongo Movie wanajitokeza kwa wingi kumzika. Lakini akifa msanii wa Bongo Movie, wasanii wa muziki hawaji kuja kuonesha upendo kama wanavyoonyeshaga wasanii wa Bongo Flava, kama wanavyoonyeshaga wasanii wa kwako.
Kwa hiyo tuendelee kuwa hapa, muda mchache ujao tutakuwa tunaendelea kupeana taarifa kwamba wapi tulipo na wapi tunaelekea.
Una lipi la kuchangia katika hili? Kwa sababu tunajua we ni mwigizaji, lakini kaka yako ni msanii wa muziki.
Tuendelee kuwa pamoja. Asante studio.
Mimi kwanza sio jambo silipendi, sio jema. Sisi wote ni wasanii. Wasanii ni kama familia moja. Huwa unaimba, unachora, unaigiza, unacheza ngoma, wote wasanii familia moja.
Ila tu kuna age, kuna step unafikia. Kuna anajulikana sana, mwingine anajulikana tu kawaida, mwingine anaanza kuchipukia, umeona?
Nasoro, popote ulipo Nasoro. Nasoro njoo kwenye stage, tunakuomba.
Kwa hiyo kama kweli hilo jambo wasanii hawaonekani, sijapenda hilo jambo.
Nasoro.
Lakini mimi nakumbuka juzi Dula alikuja, niliongea naye, uko wapi? Niko msibani dada. Akatokea pale nyumbani, akawapa pole wafiwa na nini. Kwa hiyo sikutaka awe kwenye hilo kundi la watu ambao hawatokee kwenye msiba lazima. Yaani hiyo ni kama kitu cha kujitenga, ni kitu kibaya. Kama hicho kitu kipo, mimi nashauri waachane na hivyo vitu. Sisi wote kitu kimoja, watu kwani sisi tunaenda? Sisi tunaenda kwa sababu tuna upendo na wao tuonyeshane upendo.
Lakini pia kuna kipindi ilitokeaga wale watu wasanii wa bongo wa comedy wale walikuwa wanalalamika, wanadai kwamba wao ikitokea wao kwamba kwa mfano labda mtu wao amefariki, mtu wa comedy, swala la kuagwa kama hivi linakuwa alipo, wao wanahisi kama vile wanatengwa tofauti na nyinyi. Wao wanasemaje katika hilo?
Katika hilo kwa kweli sina la kulizungumzia, lakini mimi ninavyohisi labda zana au hizo ni zana zao tu, lakini kila mtu anaaga kwa nafasi yake. Kuna mwingine anapenda age hapa Leaders, wengine hawajaagwa Leaders lakini wamefariki na wanajulikana. Sio wote tunapata bahati labda kuagwa Leaders, inatokea. Unanielewa, na mipangilio labda ya familia. Mwingine hataki familia yao, labda haitaki ndugu yao umweke hapa Leaders watu wamuone, utawezi kulazimisha kuwahi maiti. Kwa hiyo hii ni mipangilio tu, mimi sidhani kama hilo jambo lipo au ni zana yao. Lakini wasanii wao, wachekeshaji, waigizaji, waimbaji, wote wasanii mimi naona. Wote kitu kimoja.
Mama ameacha watoto wawili wa kike. Naomba ushauri wako kwao kwa sababu wataiona hii interview baada ya siku zijazo. Unawashauri nini katika kipindi hichi ambacho wameachwa, mama ameondoka na wamebaki wao kama mabinti wawili?
Wapendane kwanza, wawe na upendo. Kama upo uongezeke zaidi, wakae washikamane, waishi kwenye maneno ya mama, kwa sababu naamini mama alikuwa anaongea na watoto zake. Kuna muda si wa mama tunashuti, tunafanyaje, tunaigiza, tunasafiri kwa ajili ya nchi yetu, lakini mwisho wa siku tunarudi nyumbani tunazungumza na watoto wetu. Kwa hiyo katika yale mambo ambayo alikuwa anazungumza mama ndo muda ambao Mungu alimpa. Kwa hiyo wakae wazungumze na wao, wazungumze wao kwa wao, wakikoseana waongee wao kwa wao.
Asante, asante studio. Asante Punguza mpaka mwisho.
Kipindi hichi kigumu kidogo, inabidi wao wavumilivu, maana msiba sio hapa watu wamejaa, msiba wakishaondoka watu ndio unauona.
Punguza. Ndugu zangu, tunaomba tusikilizane vizuri.
Kwa hiyo wawe na mioyo ya kijasiri kikubwa, wamuombee dua mama.
Ratiba ambayo tunayo mpaka sasa ni kuendelea kuwakaribisha waombolezaji ambao wanaendelea kuwasili, lakini nitoe angalizo tu.
Yaani mama sasa anahitaji dua, anahitaji sadaka, anahitaji umpelekee misa, akimfai chochote, haimfai hela, haimfai nguo zake, chochote zaidi ya dua.
Grace Mapunda ni amefanya kazi na wasanii wengi, na huu ni msiba wa wasanii wote na msiba wa Tanzania wote na hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Kwa hiyo wamuombee dua tu mama. Asante sana. Asante.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinatV.